Kwa jina naitwa Fatma Bangu, ni afisa maendeleo ya jamii na niko pale halmashauri, niko pale Luguruni kama mratibu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo haya majukumu aliyonipa katibu wetu wa wilaya amenipa kwenye kitengo sahihi, yaani ameniita mtu ambaye anahusika zaidi nayo mambo. Pale halmashauri tuna fursa za wanawake. Fursa za wanawake, tuna mfuko wetu wa 10% ambao unahusu wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Huu mfuko ni kweli tumeanza nao tangu 2016 na tumefikia watu wengi na tumeshatoa bilioni 8.4 tumeshazisambaza kwenye makundi hayo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tunashukuru, hatuwezi kusema vibaya sana, watu wamejitahidi kurejesha, japo sio kwa kiwango ambacho tunatarajia, lakini jamani, hela zimerejeshwa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hajarejesha na najua wapo, arejeshe tu, kwa sababu wenzake wamerejesha. Zilizobaki pia tunaamini zitarejeshwa, kwa sababu uzuri wa Ubungo ni kwamba watu wote waliokopa wanatambulika, hata ambaye tayari kashatangulia mbele ya haki tunatambua fulani tulimkopesha, lakini Mungu amemtanguliza, au sio? Kwa hiyo kiutaratibu kwenye mikopo ile 10% huwa tunaitoa kwenye vikundi ambako kujisajili kunaanzia watu watano mpaka 30. Lakini sasa kwa experience ambayo mimi nataka niwaambie, kwa uzoefu tuliokuwa nao, kikundi kikiwa na watu wengi sana, usimamizi wake unakuwa una tabu. Si tunajuana jamani? Kwa mara nyingi sisi huwa tunashauri kwamba kwenye hiko kikundi cha watu 30, hebu undeni vikundi vidogo vidogo vya watu watano, watu 10 ambao mnajuana hata na tabia. Kwa hiyo mimi niwashauri kitu, kama tayari mmeshajiunga kwenye hivyo vikundi, sitaki kuwasumbua. Kwenye kikoba mkiwa 30 ndio mtaji mkubwa, au sio? Si mnaweka? Mnaweka na mnakopeshana? Tayari mmeshaanza kukopeshana? Ndio. Sasa hiyo ni hatua nzuri zaidi, naomba mjipongeze. Watu wenye ulemavu, wajane, wazee, makundi mengine maalum ni mamalishe, wamachinga, bajaji, bodaboda.
Tutakuwa na mkutano na kikao na mheshimiwa mbunge, tunaamini atafanya jambo, lakini na mimi pia kwa nafasi yangu, wako wadau mbalimbali, nitakwenda kuwashirikisha hili jambo. Sasa tukiona kikundi kimoja kimepata, mimi niwaombe msikate, vikundi vingine visikate tamaa vikachukia kile kikundi au vikanichukia mimi Aziza. Hatuwezi kufanya vyote kwa wakati mmoja. Naweza kumtafuta mdau akasema mimi nitatoa cherehani 10, lakini hapa nimesikia kuna vikundi viwili vya ushonaji, si ndio? Eh? Basi tukasema tunazigawanya, kama ni mbili huku moja huku moja, kama ni tano huku mbili huku tatu, si ndio? Eh? Ndio. Sasa vikundi vingine visikasirike. Tukasema kuna mdau ataleta mashine ile ya kutengenezea biskuti, itakuwa ndio uwezo wake huko, vile tumemwambia kaweza kuleta hicho, basi vikundi vingine visifanyaje, visikasirike. Hivyo hivyo, ninaamini nitaendelea kuwaleta wadau wa kuwasaidieni kwa awamu. Wale ambao wanapika chakula, sisi tunafanya vikao kila siku, nitahakikisha mnapata tenda kupitia Chama cha Mapinduzi. Hilo liko ndani ya uwezo wa kwangu na ofisi yetu ya wilaya. Tutaendelea kuwatumieni.